Upendo wa Kristo. Tumechoka? Hapana. Basi tunashukuru kwa sehemu ya kwanza ambayo tumeisikia tangu tumeanza semina yetu. Tutakuwa na muda mfupi tu wa kuzungumzia juu ya malezi. Kadiri ya ratiba yetu tunapaswa kumaliza ama kuhitimisha saa 7 kamili. Kwa hiyo tutakuwa na muda, tutasikiliza kile kilichoandaliwa na baadaye tutakaribisha watu wachache kuweza hata kuambiana kati yetu kile ambacho ni cha muhimu. Mada yetu fupi iliyofuata sasa itakuwa ni juu ya malezi bora kwa mtoto au malezi bora kwa watoto. Kama tulivyowaambia, tunaanza kulea watoto hawa katika utume wetu kuanzia miaka 3. Wale wanaoingia kule Misericordia Baby Class wanafika mpaka standard 7 na tunakuja huku kwa Huruma Sekondari mpaka form 1 hadi form 6. Kwa hiyo wapendwa wazazi, tunapenda kushirikishana changamoto ambazo tunakutana nazo katika kipindi hiki, hasa katika wakati wa miaka hii ya hivi karibuni ambayo malezi yetu yamekumbwa na changamoto mbalimbali. Sisi kama walimu na kama walezi tunakuwa na malengo yetu ya kumsaidia mwanafunzi ama kijana aweze kukua bora katika nyanja mbalimbali ikiwepo ya kiroho, kimaadili, kiakili na hata baadaye aweze kuwa raia mwema katika nchi hii. Lakini siku hizi za karibuni tumekuwa tunakumbana na changamoto mbalimbali. Changamoto hizi zimetokana na mabadiliko makubwa sana ya sayansi na teknolojia ambayo tunayaishi. Siku za zamani watoto wengi walikuwa wanapata malezi ya kutosha katika familia, malezi ya baba na mama, malezi ya wazazi. Lakini kizazi chetu cha sasa hivi kwa asilimia kubwa kinalelewa na wafanyakazi, kinalelewa na house girl. Baba na mama wachache sana ambao wana nafasi ya kuwalea watoto. Na kwa kweli hii imetufanya shuleni kama walimu tunatumia muda mwingi sana wa malezi kuliko hata kuwafundisha mambo ya kiakademiki au mambo ya kimasomo. Tukianzia kule shule ya walio wadogo kule, watoto katika umri wao mdogo wanakuwa wanajua vitu vikubwa sana. Mara nyingi ukienda shule ya msingi utamkuta Sister Aurelia akitumia muda mwingi sana kwa ajili ya malezi ya watoto kuliko kuwafundisha mambo ya darasani. Wapendwa wazazi, naomba tukumbushane majukumu yetu. Ni kweli tumekuwa tuko bize sana na mambo ya kazi, mambo ya kutafuta pesa ili kusudi watoto wapate elimu bora, wapate mahitaji yaliyo mazuri zaidi, hasa hasa kuendana na nyakati zetu za sasa. Lakini kiukweli hata kama mwanangu atapata kila kitu kilichopo katika dunia hii, asipopata malezi bora, bado hakuna ambacho unakijenga. Mtoto umleavyo, mtoto umleavyo. Kwa hiyo ukimlea mtoto wako katika maadili yaliyo bora, umetengeneza mtu mzuri kwa ajili ya baadaye. Ukimlea mtoto ukaacha ulelewe na watu wengine, nayo hiyo unajitengenezea bomu la kwako mwenyewe na litakulipukia mwenyewe. Tumekumbana na watoto kuwa na lugha mbaya, watoto kukosa upendo kwa wenzao, watoto kufanya hata vitendo vya kikatili kwa wenzao. Lakini ukianza kuwafuatilia kwa kutumia muda mwingi sana, unakuta wanalelewa na house girl. Baba na mama wanaondoka mapema asubuhi kwenda kazini, wanarudi usiku, anakuta watoto wameshalala. Kesho yake hivyo hivyo, siku ya kwanza, ya pili, wiki, hujawahi kukaa na mtoto ujue anaendeleaje, mambo ya shuleni, anakumbana na nini njiani, kiasi kwamba sasa hivi wimbi kubwa watoto wetu wamekuwa wakifanyiwa vitendo vya ukatili na wazazi hatuna habari. Unakuja kumgundua mtoto ameshamaliza mwaka mzima au miaka akiwa anafanyiwa vitendo vya ukatili. Wapendwa wazazi, tunawaomba sana, tunapata changamoto kubwa sana mkija mnadai watoto wafanye vizuri kimasomo. Mtoto akijeruhiwa kidhamiri Hawezi akafanya vizuri kimasomo, kwa sababu tunakaa na watoto wengi, tunazipambanua familia kati ya familia moja hadi nyingine, unazitambua kupitia wanafunzi tunaoishi nao. Mtoto anayepata uangalizi wa kutosha wa baba na mama, hata shuleni sisi hatuna kazi, anakuja anajua anachopaswa kufanya na anasoma akiwa na mind iliyotulia, akili yake haijajeruhiwa, moyo wake haujajeruhiwa. Lakini mtoto ambaye amepata maumivu katika malezi yake, kiukweli hata darasani utakuja utamdai afanye vizuri, afaulu vizuri, utakuwa humtendei haki, kwa sababu wewe hujafuatilia kwanza mambo yaliyo ya msingi ambayo angepaswa ayapate. Kwa hiyo naomba tuwakumbushe kwamba wazazi sisi kama Waafrika, kama Watanzania, tumekuwa na mila na desturi zetu njema ambazo hata sisi tulilelewa nazo, tumekuwa nazo na ndio zinazotufanya tuwe hivi tulivyo. Mila hizo ni mojawapo kusalimia watu wakubwa, kushukuru, kuomba msamaha, kuwa na upendo kwa watu wote, kuwa na adabu njema kwa wenzao wanaoishi nao, hata kwa watu walio wazima, uwajibikaji, usafi. Watoto wetu wamekuwa wanakuja hawajui hata usafi wa kwao binafsi. Unapata kazi ya kuanza kumfundisha hata kwa usafi wa kwake binafsi. Atoke hapo sasa aanze tena kujifunza mazingira ya shuleni. Hivi vitu vinampotezea muda wa kufanya vizuri katika masomo yake. Kwa hiyo wazazi, tuwajenge watoto katika maadili na mila na desturi zilizo njema za Kiafrika ama za Kitanzania, ndiyo tutapata watoto walio bora kwa ajili ya maisha ya baadaye. Tuwajengee watoto wetu hofu ya Mwenyezi Mungu. Vitendo vingi vinaendelea vichafu, viovu, kwa sababu malezi ya msingi hayajawa ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Mtoto malezi anayoyapata chini ya miaka 10 au kabla hata ya miaka 20, hayo ndio atakayokuja kuyaishi. Mtoto ambaye umemlea katika kumtegemea Mwenyezi Mungu, katika kumwogopa Mwenyezi Mungu, hawezi kesho akakiuka. Hata akikutana na changamoto mbalimbali za wengine, bado atakumbuka kile ambacho baba na mama walimfundisha chini ya hiyo miaka. Lakini tukiwaacha watoto wetu walelewe na house girl, house girl hawezi akatoa identity ya mtoto wako. Yeye amekuja kwanza, mfanyakazi kama yule anajisikia yeye ni mfanyakazi, wajibu wa kulea ni wa kwako. Kwa hiyo usimjazie mtoto wako vitu vingi ukamnyima kitu kimoja tu cha msingi ambacho ni malezi bora. Malezi bora yanabeba kila kitu katika hii dunia. Mtoto anayepata malezi bora, hata asipopata vitu vingi, anaridhika na hali yake. Hata usipomjazia pesa sijui za matumizi, ana uwezo wa kuishi bila hata kuwa na pesa. Hii naisema kwa experience ambayo tunakaa na wanafunzi wetu na tunawaona. Lakini mtoto aliyelelewa bila kupata malezi bora, hata umpatie vitu vingi vya hii dunia, bado hawezi akaridhika. Na hiyo ndio inawasababisha wanaenda pembeni na wanaishia pabaya. Tujenge tabia ya kuongea na watoto wetu. Kuna wazazi hawana muda wa kuongea na mtoto, hajui mtoto wake ni nani, anataka nini, amwelekeze nini. Ila ukija tu unampatia pesa kama shopping utampeleka, maisha yanaendelea. Hapana, jenga tabia kumsikiliza mtoto wako, uone anawaza nini ili umwelekeze kufuata njia zilizo sahihi ambazo zitamfanya awe mama bora wa kesho au awe kijana bora na baadaye tupate raia walio wazuri. Wazazi wapendwa na walezi, niwaombe tena kitu kimoja. Mara nyingi kama sisi tunaokaa na hawa wa shule ambao wanasoma shule za boarding, tumeamini sana malezi ya shuleni kuliko malezi ambayo sisi wenyewe tungepaswa kuyatoa. Kuna watoto anarudi shuleni amekaa mwezi mzima, mwezi wa 6 likizo nyumbani, lakini akifika hapa anakuambia hajaonana na baba yake na mama yake. Wazazi, hiyo kweli ni sahihi? Lakini pesa unatuma, tukipiga simu tunahitaji hela ya nauli, unatuma, Hela ya kutosha, na njiani unampatia ya kutosha, hana shida. Anafika nyumbani anapokelewa na house girl. Anakaa mwezi mzima hajaonana na baba, hajaonana na mama. Akirudi hapa wenzake wanaanza kutoa hadithi za nyumbani, mama amenipeleka huku, baba amenifanya hiki hiki. Yeye asema mama yangu yupo kazini, sikuonana naye hata hii likizo. Wazazi, hiyo ni haki kweli? Sio haki. Kazi tufanye, lakini tujali kuwa na watoto wetu hata mara moja kwa wiki. Hata kama unyime, ujitenge muda wako ukae na mtoto wako, anafurahi, anajisikia vizuri. Ukaribu unaojenga na binti yako au na kijana wako, huo ndio na yeye atakujengea utakapokuwa mzee. Hili tumeshaliona. Mzazi ambaye mtoto analelewa na house girl atakuwa hana upendo kwako, ila upendo wake wote ataupeleka wapi? Kwa house girl. Na wewe usije ukamlaumu kwamba yani mtoto huyu kwa kweli ni wewe mwenyewe umemtengeneza hivyo. Leo hii mtoto ambaye atamjali baba yake katika umri wake wa uzee ni yule ambaye naye pia alijaliwa katika umri wake wa utoto. Sasa wewe unakaa mbali ila unatoa pesa, na yeye atatoa pesa tu kama wewe, maana na yeye atakuwa mkubwa, ameanza kufanya kazi, kwa hiyo atatoa pesa kama wewe ulivyokuwa unatoa pesa, afu unaendelea na maisha yako. Nafikiri ni waombe wazazi hilo tusije tukajikuta nalo. Tujifunze kuwalea watoto wetu pia kujali na kutunza mazingira. Tunapata changamoto kubwa sana. Mtoto anakuja hata sehemu ile anayokaa yeye mwenyewe akala chakula hawezi akaitunza. Na hii ukifuatilia, wengi wanazoea nikimaliza kula naacha hapo kila kitu, msichana wa kazi anakuja kuchukua, anaenda kuosha vyombo, yeye ni bosi. Sasa hata hii hapa sio malezi ya Kitanzania wala si malezi ya Kiafrika. Tuwajengee watoto vitu vya msingi vidogo vidogo ambavyo kesho vitawafanya waweze kuwa watu bora. Sasa hivi kumekuwa na mambo mengi ambayo yanaendelea katika vyombo vya habari, ukatili watoto wanaofanyiwa. Tuwaombe, tukianza na hasa wale kule watoto wa shule ya msingi, nasari na msingi, ambao wengi wenu sawa, watoto wanaletwa nyumbani na magari wanafikishwa hapo, lakini malezi haya tuwaombe tusaidiane. Sisi watoto wakiwa shuleni wako kwenye usalama kwa kweli, na ndio maana kwa msaada wenu pia tumeweza kujiwekea fensi nzuri za ukuta ili tuwe na sehemu moja tu ya watoto kuingia na kutoka. Lakini watoto wengi wanajikuta hawana uangalizi wanapotoka shuleni. Wazazi wenzangu wale wa shule ya msingi, tuwaombe kitu kimoja. Sasa hivi watoto wetu wamekuwa wanafanyiwa ukatili mbaya. Kila mtu anaumia tunapoona hizi habari zikiendelea za mtoto ameuawa, mtoto ameibiwa, amepotea. Kwa hiyo tuwaombe hasa wale ambao watoto wanakuja wenyewe shuleni. Ni hatari kubwa, tujaribu kuweka utaratibu mzuri wa kufuatilia usalama wa watoto wetu. Usiridhike unaendelea kufanya kazi, hujui mtoto wako anapitia mazingira gani, hujui anakutana na nani, hujui anakutana na nini. Jiulize, mtoto wangu kila siku jioni, muelimishe mtoto. Shuleni tunawaelimisha, lakini na wewe pia umuelimishe. Ufuatilie mazingira yake na njia zote anazopita, je, ziko salama? Kwa sababu ni bure kutafuta pesa, ni bure kulipa ada hizi za shule za gharama kubwa, lakini hutengenezi mtoto wako aje awe mtu bora hapo baadaye. Hili limekuwa ni wimbi kubwa sana ambalo linaendelea. Kwa hiyo kila mmoja ajitahidi kwa upande wake, na sisi kama shule, kama walezi tutajitahidi. Swala la watoto kuangalia hasa vipindi ambavyo kwenye TV vinawaharibia akili na vinawafanya wanajifunza mambo makubwa kabla ya umri wao. Tunaomba na hili tulizingatie. Siku moja tulikuwa na kikao shule ya msingi, wazazi walilalamika sana juu ya wale watoto wanaopanda gari za shule kwamba wanajifunza miziki isiyofaa kwenye magari. Lakini mzazi mmoja akasema kwenye gari mtoto anakaa muda gani mpaka ajifunze hiyo miziki isiyofaa? Lakini kiukweli mzazi anayeongea hivi Ni yule ambaye hajui hata mtoto wake akitoka shuleni anakutana na mazingira gani nyumbani. Kwa hiyo hilo nalo imekuwa changamoto kubwa. Watoto wana vitu vikubwa wanaviongea kati yao. Sister anatumia muda mwingi, hata juzi nilienda kule ofisini nakuta anahusuluhisha kesi za watoto wadogo mno, wanaweza hata wakawa darasa la tatu, lakini wanaongea habari za mambo makubwa ambayo si ya umri wao. Na pengine ukijiuliza aliyaona wapi haya au alimsikia nani anaongea? Kumbe wanaona vitu kwenye TV, anakuja na vipractice shuleni. Sasa neno linalotoka kwenye mdomo wake unashangaa ni kubwa, lakini haliendani na umri wake. Kwa hiyo hii nayo inatupatia picha kwanza kwa kwamba watoto wanapokuja nyumbani nako muangalie mazingira yao. Usiridhike tu ameshafika nyumbani ndiyo basi unaendelea una amani. Je, akifika nyumbani anafanya nini? Mpangie mtoto hata ratiba, na hiyo ratiba uifuatilie, uone kweli inaenda kadiri inavyotakiwa. Narudia kusema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Mtoto wako akilelewa katika mazingira mazuri atakuwa mtu bora. Akilelewa katika mazingira mabaya, unatengeneza pia mtu mbaya, mtu mkatili, mtu ambaye hatakuwa na adabu, mtu ambaye atafanya uovu wa kila aina, kwa sababu mazingira aliyolelewa yanamjenga hivyo. Mtoto mwingine akifika, hata ukimpatia kitu atakwambia mara moja asante, lakini mwingine kusema neno asante anakasirika kabisa, hataki kusema. Kwa sababu gani? Hujamfundisha tangu akiwa mdogo, hujamfundisha kusema asante. Haya, akikosea, amemkosea mwenzake, unamwambia haya, muombe msamaha. Anakasirika kabisa, hawezi kutamka neno samahani kwa sababu hakufundishwa hivyo. Kitu ambacho kinatoka kwa urahisi kwa mtoto ni kile ambacho baba na mama umemfundisha tangu akiwa mdogo. Akina mama, kadiri akina mama nafikiri asilimia kubwa tunawafundisha watoto wetu kuongea, si ndio? Ananyonya, unamwambia sema kaka, sema dada, sema asante. Hicho ndio kitu anakishika. Unamletea kitu, umempatia, hajakwambia asante, mnyang'anye, mwambie narudisha mpaka ujifunze kusema asante. Lakini sasa sisi wenyewe hivyo hatuwafundishi watoto. Kwa hiyo kiasi kwamba shuleni tunatumia muda mwingi kwa ajili ya kutoa malezi badala ya kuwafundisha. Na mimi ningesema kwa hawa wakubwa, kabla hujamdai mtoto awe na performance nzuri, kwanza jiulize ile background yake huko nyumbani, anaishi katika mazingira gani, analelewa vipi? Kwa sababu mazingira yote yanamsababisha au afaulu vizuri masomo au asifaulu vizuri. Wapendwa wazazi, hili niombe niwasisitize sana. Ubize mwingi sana kuweka mazingira safi ya nje haimsaidii mtoto kuwa mtu bora hapo baadaye. Sisi wenyewe nafikiri tulielewa vizuri, ndio maana leo hii tuko hivi tulivyo. Kwa hiyo tutumie muda wetu hata kama tuko bize, lakini tutumie muda mwingi wa kuongea na watoto, kuwaelekeza maadili yaliyo mema, mila zilizo njema. Hii itatusaidia na sisi na itatupunguzia pia kazi ya kutumia muda mwingi kwa ajili ya malezi. Changamoto nyingine ambayo imekumba malezi yetu ya sasa hivi ama katika shule zetu ni wazazi kutengana. Familia nyingi sasa hivi zinatengana. Tunasema watoto wanalelewa na single mother au single father. Sasa hii ina affect mno watoto. Naomba niwaambie kitu wazazi. Sisi tulipokuwa tunakuwa, tulikuwa hatujui hata kwamba baba na mama huwa wanagombana, kwa sababu walikuwa wanagombana huko, lakini wakija mbele yetu wanatabasamu. Lakini kizazi cha sasa hivi watoto wengi wanajeruhiwa na wanabeba mizigo mizito ya familia, mizigo mizito ya baba na mama. Baba ameachana na mama, na mtoto anashirikishwa kwenye hicho kitu. Kama sio mama atamwambia amchukie baba yake, kwa sababu baba yako yuko 1 2 3. Kinyume chake naye baba akiamua ndio anamshikilia binti, anakuwa against mama.
Sasa hivi vitu na vyenyewe vinachangia watoto kushindwa kufanya vizuri katika masomo yao. Kuna binti anakuwa, kwa mfano, nitoe huu ni mfano hai, kila siku anakuwa ana uchungu, analia, hata akisoma anaweza akaachilia kusoma akaanza kulia. Sasa wenzake wanakuja wakamwambia, sister, msaidie fulani, tunaona kila siku anaumia. Lakini ukimuuliza mtoto, baba na mama hawaishi pamoja, na baba kuna jambo alimwambia, lakini akamwambia usimwambie mtu yeyote. Kwa hiyo kiasi kwamba huyu mtoto hata sisi hatuna uwezo wa kumsaidia, kwa sababu ametwishwa mzigo mzito mkubwa, lakini hawezi kuutua kwa sababu mzazi kamtwisha mtoto mzigo ambao si wake, na pia amemwambia usimwambie mtu yeyote. Kwa hiyo haya sio malezi. Hata kama una shida zako, shida zako ziwe ni za kwako. Usiumize watoto kuwabebesha vitu ambavyo sio vya kwao. Hii ni changamoto kubwa ambayo sasa hivi tunakutana nayo. Wazazi katika huko kuhitilafiana ama kutengana, wengi wamekuwa wakifika hapa, anapiga marufuku hata mtoto akiwa shuleni, kama ndio baba anasema ni mimi tu nahusika na mtoto huyu, mama yake akija hapa msimruhusu amuone. Sasa sisi tunajiuliza, kwani mtoto ana shida gani? Eti wazazi, ugomvi wako wewe na mke wako au wewe na mume wako, mtoto ana shida gani? Si hana shida yoyote. Kwa hiyo tunapokea hapa vilio vingi, maumivu makubwa. Yaani unajiuliza unasema sijui sasa hivi sisi tumekuwaje. Kwa hiyo wapendwa wazazi na walezi, naomba tena, malezi mazuri si kila kitu ulichonacho umshirikishe binti yako. Sio kila ulichohitilafiana na mwenzi wako umshirikishe kijana wako. Tunajenga chuki mbaya. Mzazi anapaswa kuheshimiwa hata kama yukoje, na haki ya mtoto kwa baba yake itabaki pale pale, haki ya mtoto kwa mama yake itabaki pale pale, hata kama nyie mmehitilafiana. Kwa hiyo usiingize kitu kibaya kwa mtoto wako kwa sababu umechukizana na mwenzi wako. Hili linajeruhi mioyo ya watoto, linajeruhi dhamiri zao, kiasi kwamba tunajikuta anasoma kwa shida kubwa sana, kwa sababu hata anapokaa kujisomea, anapokumbuka kinachoendelea nyumbani, tayari anaanza kulia, tayari material hayawezi akaingia. Lakini cha kushangaza, familia kama hiyo, mzazi anafika hapa, akienda ofisi academic anakuta mtoto hafanyi vizuri, anakasirika kweli. Uzembe, nimekuleta nalipa hela nyingi bure, sijui nini na nini. Kumbe chanzo ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo wapendwa wazazi, naomba kila mmoja achukue ujumbe kadiri ya yeye mwenyewe, kadiri ya familia yake. Tunaongea vitu kwa ujumla, kuna familia zingine ziko bora sana, tunazijua pia, ambazo kiukweli hazitupatii changamoto katika malezi ya watoto. Mtoto anasoma akiwa na furaha, akiwa na amani, na performance yake unaiona inaenda bila shida. Lakini sasa zile ambazo zina changamoto ndo zinaendelea kuleta maumivu. Kwa hiyo ndugu zangu, nisitumie muda mwingi, niache nafasi kidogo kwa wachache tu, tunaweza tukaambiana neno ambalo litatusaidia, kwa sababu nimeongea yale ambayo tuna experience tukiwa na wanafunzi huku, lakini na nyie pia mnaweza mkawa na jambo ambalo unaweza ukawaambia wenzako likatusaidia katika kujenga hawa watu, kuwajenga wakuwe vizuri kiutu, kiakili na pia hata kiroho, kwa sababu mtoto kadiri anavyolelewa ndivyo anavyofaulu katika maisha yake. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asanteni, nikaribishe wachache wanaoweza kuchangia.
Tumsifu Yesu Kristo. Kweli alivyosema sister, kuna siku mimi nilikuta kesi hiyo sister na watoto. Haya mambo jamani yanaleta shida sana. Mimi hapa na kesi nne za ndoa, mtoto wa mdogo wangu. Tena jana nimepigiwa simu hapa, nikitoka nitakiwa nimpigie simu yule binti.
Kuna mwingine mtoto wa dadangu, mwingine mtoto wa wifi. Yaani na kesi hizi mno, watoto wanapata shida. Mimi nilichokuwa naomba hapa, mzazi anayekuja kwamba huyu mwanangu mimi ndio najulikana, sitaki mtu mwingine kama mama yake. Tunaomba masista viongozi mtusaidie kumwelimisha yule mtu kwamba unapomkataa wewe kama ni baba, yule mtoto kazaliwa na mke wako, kambebea miezi 9, ana uchungu naye na mtoto wake, mtoto ana uchungu na baba. Kwa hiyo sasa pale mtoto anatenganishwa. Kama ni baba anasema mke wangu asije, kwa hiyo anamtenganisha na mama yake. Kama ni mama anamtenganisha na baba yake, kwamba huyu ni wa kwangu, maana yake pale anasema ni wa kwangu peke yake. Mimi naomba viongozi mwe mnatusaidia kuwaelimisha. Unamwambia baba kaa au mama kaa, hicho unachokisema kinamwathiri mtoto. Mtoto hawezi kusoma vizuri akimkumbuka mama kwamba baba ananizuia nisimjue mama au mama ananizuia nisimjue baba. Kwa hiyo tunaomba tena mnamkalisha kabisa kiti kwamba una maana gani kusema hivyo? Mama yake ni mzima hajafa, baba yake ni mzima hajafa. Unaposema asije kumwona mtoto mna maana gani? Kwa hiyo tusaidie kuwapa elimu wazazi wenye tabia kama hiyo. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Kwa majina yangu naitwa Joyce Jackson Chugu au Mama Christina. Mada hii kwa wazazi kwa kweli kama wanavyotufundisha tuizingatie. Mimi naomba kuuliza wazazi wenzangu, taratibu za shule zipo. Unapokuja kumwandikisha mtoto anakuja na cheti cha kuzaliwa. Anapokuja na cheti cha kuzaliwa pale kuna jina la baba na nani na mama. Haijalishi huyu mama alikuwa ulienda kumzalisha akiwa labda chizi, haijalishi huyu mama no education, haijalishi huyu mama na mazingira gani. Kitendo cha wewe kwenda kuzaa naye mpaka kabeba mimba miezi 9, kazaa huyo mtoto unayejivunia ni jambo la busara sana. Kwa hiyo kila binadamu ana thamani yake, lakini kila binadamu ana mapungufu yake. Ukinyoosha huu mkono, vidole hivi havijalingana. Ndivyo wanadamu tulivyo. Kwa hiyo isifike muda na wakati sasa tuwape walimu shida kubwa sana kwa mada iliyozungumzika kwamba anafika mzazi anasema kwamba hapa ni mimi tu. Je, kile chetu ulichobeba kama wewe baba kimeindiketi pale wewe tu? Hilo la kwanza. Lakini la pili, tujitahidi kuwa na hofu ya Mungu. Kwa wakati wako wewe ulipofikia hapo mpaka mmezaa mnaanza kugombana, tunaweza tukasema Mungu ameshawawezesha mmefika hatua moja au mbili mpaka kuzaa mtoto. Unamwachaje huyu mtoto au unamjengaje huyu mtoto? Mnapofika muda na wakati tunagombana, ugomvi ule tunaubeba tunapeleka kwa watoto. Hebu tuombe tujue kabisa kwamba hazina hizi za watoto tulizonazo ndo za kwetu baadaye. Kuna uzee ambao utashindwa hata kutembea kufika shule na kumwambia sister kwamba huyu ni mimi tu. Je, baada ya hapo unategemea msaada wako ni nini? Si ni yule mtoto? Sasa kama unategemea yule mtoto, leo hii unapanda mbegu mbaya katika yule mtoto. Na siku zote katika asilimia kubwa sana kisayansi, tabia za watoto wanabeba kutoka kwa nani? Kwa wazazi. Sasa tujitahidi kubadilika. Mna ugomvi, hebu malizaneni huko chumbani. Ukitoka nje au ukitoka sebuleni, iwe shikamoo baba, shikamoo mama. Mama aonekane ana thamani, baba ana thamani. Lakini pia kwa wamama, sipendi kupendelea, tujifunze pia au tubadilike. Wewe ukigombana na mume wako au nikigombana na mume wangu, kumbuka bado kuna mke wa mtu ambaye wewe unamwandaa kwa baadaye. Sasa unapompandia vile vitu vigumu, ndivyo atakavyotembea navyo hata kwenye ndoa yake, kwamba mama si alikuwa anagombana, mama si alikuwa anatukana baba, naye anabeba hivyo hivyo, anaondoka nacho. Kwa hiyo hebu tuwahurumie hao watoto, hata kama baba amekukwaza vipi, Weka maneno ya akiba kwa ajili ya rasilimali yako ya baadaye. Na kama mnavyojua siku zote hakuna mwanadamu nasema ambaye aliye na mapungufu. Unaweza ukamzuia mtoto huyu sio baba yako, utampata wapi baba mwingine? Hatukatai kweli, kuna mama unaweza kawa mimba moja na makadi mawili matatu, lakini hebu tutoke huko kaizali jamani, tutoke kwa damu ya Yesu. Pia napokupokea matumizi hata sehemu mbili, hiyo ni laana, kwa sababu unadhulumu kitu ambacho mwingine angetoa kule upande mwingine, wewe unabeba double viwili vitatu. Ndivyo hivyo vitu sasa vinakuja kujenga matatizo kwa baadaye. Ulichanganya mbegu zote kweli, lakini ifike muda na wakati, basi unayeona huyu anafaa awe ni huyo huyo. Kitanda huwa akizai haramu. Lakini ukishakuwa permanent kwamba huyu Richard sasa ndo namwandikisha mpaka shule, basi jitahidi kumwombea Richard yule. Lakini sio tena unamwombea Richard, Hasani, tampa mtoto laana. Kwa hiyo kwanza tuwashukuru sana masista, walimu wetu, changamoto mnazokutana nazo. Lakini sasa hii leo ni nafasi ya pekee wazazi kubadilika. Na we baba, sio umepata huko mchepuko huko, umemwona huyo mwanamke ndio bora, basi huyo mwanamke unamwona hapana. Ndio alikupa kiburi hicho unachotafuta ada usiku na mchana, ulete huku misdikodi au huruma. Huyo huyo. Basi muombee sasa yule mama naye, lakini usimpe maneno magumu, kwa sababu mwisho wa siku yule mtoto atawaunganisha tu. Hata kama leo utamzuia asije shule, next time yule mtoto atakuwa atapata maisha yake. Atakapokuwa na furaha yoyote, aidha ndoa au jambo lake, ulipo baba, ulipo mama yupo. Haijalishi alikuwa chizi, haijalishi yule baba alikuwa hana kipato. Kwa hiyo tuonane wote ni wa thamani, lakini pia tujenge kizazi chetu sasa. Pia tukumbuke hata kumshirikisha Mungu. Hebu tuwe kwa Wakristo, tuwe na maombi. Ibada njema ianzie ndani ya nyumba yako, ndipo itoke huko kwa Waislamu. Basi tuwasisitize watoto. Ukishakuwa una hofu ya Mungu, haya yote yatafunikwa. Asanteni sana.
Asante watoaji wa semina, wazazi. Kwa jina naitwa Mwalimu Kasasa. Kuna kitu ambacho Sister Alfonsia amegusia kwamba wazazi wanapokuja kwenye ofisi ya taaluma, mimi nafanya kazi katika ofisi ya taaluma, wanapokuja wanaogombeza watoto na kuwapa hata maneno mengine ambayo hayafai. Ningeomba kwamba lugha tunazotoa kwa watoto ziwe lugha njema. Wakati mwingine wanasema kinywa kinaumba. Kuna kipindi cha hapa nyuma, kuna mtoto mmoja alikuwa hafanyi vizuri, mzazi wake akamwambia ukifeli usije nyumbani. Sasa yule mtoto akaendelea kuyabeba hayo maneno kwamba nikifeli nisiende nyumbani. Siku moja wazazi wake ni well off, wako vizuri tu kiuchumi. Alikuja akamsalimia. Sasa akawa na mama anataka kumwachia pocket money kidogo. Yule mtoto alikataa kata kata. Nilikuwa na sister mmoja wapo niliyokuwa naye, jina simtaji, lakini basi tena tulikuwa mbele ya grotto ya Bikira Maria pale pale juu pale. Yule mtoto alikataa kata kata. Lakini tukasoma usoni kwenye ile facial expression kwamba ni kama kaumizwa, kakawa kama anataka kulia na nini. Akasema pocket money bado ninayo. Lakini baadaye nikakaa naye, nikamuuliza kwa nini umekataa? Akasema wazazi waniambia kwamba nikifeli nisiende nyumbani. Kwa hiyo kile kitu kani namuumiza mno, anaposoma anawaza kufeli na kutorudi nyumbani. Basi nikafanya jukumu la kuwaita wale wazazi, nikaambia, mlimwambia mtoto kwamba akifeli asije nyumbani, atampeleka huko sijui huko Mara sijui wapi. Na nikasema ni kweli mtoto inawezekana akaja akafanya vibaya, si kwa kudhamiria kwamba akafanya vibaya, akafanya vibaya akaja, yani asije nyumbani, mtamtafuta huyo mtoto. Wakasema mtamtafuta. Nikamwambia mtamtafuta kwa lipi wakati mshamkataa? Kwa hiyo tuwe na maneno ya kuwatia watoto wetu moyo. Kuna maneno wakati mwingine jinga hilo sijui nini, kinywa kinaomba. Ni mtoto wako, mwelekeze vizuri, mwelekeze kwa upendo, mpende mtoto wako. Hata sisi tunapofundisha darasani, Uwezo unatofautiana, lakini hatuwezi kumwambia wewe jinga, uelewe kitu utafaulu. Hayo sio maneno ya baraka. Tuambie unaweza, unaweza kama wenzako, ongeza bidii, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, lakini sio kumkatisha tamaa. Sister ameongea vizuri sana, wengine wazazi wanakuja wanalia pale ofisini, lakini haya mazingira tumeyatengeneza sisi wenyewe. Tumeyatengeneza sisi wenyewe. Lakini vile vile kingine, tuwe na mazoea ya kutembelea taasisi mwanao anakosoma. Nenda kaangalia maendeleo yake yakoje. Wakati mwingine tunasikitika sana, tunatoa wito kwa wazazi, tunaomba mzazi siku moja afike ofisini akutane na uongozi kuhusu maendeleo ya mwanao kitabia na kitaaluma. Wazazi wengine hawafiki. Anaweza kumleta mtoto hapa form 1 akaja kaonekana graduation ya form 4 ya mtoto. Hapa katikati haelewi kinachoendelea. Tufuatilie maendeleo ya mtoto. Sio lazima upate wito, lakini wewe penda maendeleo ya mtoto wako. Na tuwe karibu na hao watoto, tuwatie moyo. Kingine sister hajagusia, lakini tunapokuwa nyumbani tusiwape watoto wetu simu. Tunasema tunawapenda watoto kwa kuwapa simu. Hizo simu zinaharibu mazingira ya wale watoto. Sisi hapo shuleni tunawaambia kwamba wawe na mafaili mawili tu, faili la academic na faili la nidhamu. Anapofungua ile folder akute mafaili hayo mawili. Sasa wakati mwingine tunakuwa na mizigo, tunawaachia simu, wanakuwa mawasiliano wanayofanya sio na wazazi na watu wengine kabisa. Kwa hiyo tujaribu kuwasaidia watoto wetu kama tulivyoelekezwa kwenye semina. Kingine, wanapokuwa nyumbani, kuna wengine wanakuwa wanaenda sijui tuition. Sisi katika taasisi yetu tunasema kwamba kusiwe na tuition. Na neno linakuwa ni tuition, lakini wenyewe wanaligeuza kuwa tuition. Yaani anaenda sehemu afu anaishia huko huko, hata tuition haendi. Utakuta wakati mwingine ametoka nyumbani kavaa vizuri, katoka na kabegi kake, anafika sehemu anavaa nguo za ajabu kabisa huko mitaani anakotembea, hata kwenye kituo cha kusoma haendi. Anaporudi akifikia karibu na mazingira nyumbani anabadilisha tena zile nguo. Unaona? Kwa hiyo wakati mwingine wanatuchezea. Lakini kingine, kuna mtoto mmoja, sisi utaratibu wanapotoka shuleni kwenda nyumbani wanasafiri wakiwa wamevaa uniform. Na ile uniform watu waelewe tu umuhimu wake. Ina umuhimu sana. Ndio maana traffic wana uniform yao, watu wa afya na uniform. Anatambulika hata yeye anapokuwa anasafiri akiwa kwenye uniform atatambulika kwamba huyu ni mwanafunzi na hawezi hata kufanyiwa mambo mengine mabaya mabaya. Sasa mtoto ametoka hapa anaenda nyumbani, nilikutana naye pale kanisani pale, yuko na mzazi wake, akaingia vile vyoo vya kanisani pale, akabadilisha nguo, akavaa nguo nyingine za ajabu kabisa. Na alipokuja kuchukua sijui nini, nilimwambia yule mtoto, muite mzazi wako aje. Kwa hiyo tunapoendelea kuwalea watoto, tujaribu hata kuwaelekeza au kuwaambia umuhimu wa kuwa na hizo uniform wanapoenda nyumbani. Sawa wazazi? Tunawajeruhi watoto wetu, lakini vile vile kuna vingine huwa hatuwaambii. Tuwaambie ukweli kwamba iko hivi, kwa hivi, kwa hivi. Asanteni sana, karibuni sana kwenye ofisi yetu, karibuni sana kwenye shule yetu. Tuleteni watoto tuendelee kuwalea. Asanteni sana.
Mimi naomba nitoe mfano. Sister ametoa mifano mingi. Kuna mfano mwingine ambao umeniumiza siku ya juzi tu. Sio juzi ya siku za karibuni, ni miezi ya hivi karibuni ndani ya mwaka huu. Huyu mtoto kweli ameambiwa kwamba akija mzazi wako fulani, sitaji baba au mama, akija mwambie kwamba kwanza alimwambia huko nyuma kwamba akija amemjaza vitu vingi, kwamba ni kweli amekufanya hivi, amekufanya hivi, amejazwa mambo mabaya kama sister alivyosema. Sasa huyu mama na huyu baba anafahamika kwa mtoto. Mtoto anajua huyu ni baba yangu na huyu ni mama yangu. Lakini mzazi mmojawapo anakuja shuleni. Hawa wazazi wametengana. Anakuja shuleni walau nimuone mtoto wangu. Sijamuona mwaka mzima uliopita. Mtoto wangu ni siku yake ya kuzaliwa. Imagine wewe ni baba, hujamuona mtoto wako mwaka mzima. Halafu unafanana naye copyright.
Na wewe mama, imagine kwamba una mtoto wako uliyembeba miezi 9 afu unafanana naye copyright. Imefika siku ya birthday, unasema sasa mwanangu siku yake ya kuzaliwa, na siku hizi kama tunavyosherekea. Sasa huyu mtoto anajua kabisa leo ni siku ya birthday yangu, lakini mzazi wangu ataniletea zawadi pengine nyumbani, si ndio? Atanifanyia wewe unayekaa naye, iwe baba iwe mama. Mzazi mmoja wapo ambaye hakai na wewe anakuja shuleni, nataka nimuone mwanangu, na mimi nakufahamu wewe ni mama yake au wewe ni baba yake, lakini kati yenu mmenikataza, mmesema hivi, huyu akija asimuone. Mtoto unaona kabisa na anavyotembea, kwanza ana hali nzito, imefika siku ya birthday. Sasa wewe mtoto na yeye mzazi ambaye ukai na mtoto unabebelea zawadi, walau nimpelekee shuleni. Shuleni hakuruhusiwi cha keki wala nini, lakini unamnunulia vitu vizuri vizuri achukue aende navyo huko anakokaa, sijui kwa mama sijui kwa baba. Mtoto anapokuona hivi, anapofika hivi, unamuita ofisini. Anapofika anaangalia pap, anakutana na sura ya baba au sura ya mama, anakimbia, anaanza kulia kule. Alikimbia yule mtoto akazunguka ofisi yangu ya Misericordia, mnajua, mnaifahamu, si ndio? Mtoto alikimbia akaenda kwa hivi nyuma, anasema he, yuko wapi bwana? Nimuona hivi anakuja. Amekimbia kufuatilia kuzunguka nyuma ya maua kule, mtoto analia. Sister, mimi sitaki kumuona huyu mzazi wangu. Analia kwa uchungu. Kwa nini mimi sitaki? Mwanangu amekuletea zawadi mzazi wako, mimi sitaki kupokea kitu chochote. Mimi narudi kwa uchungu na namweleza sasa, wewe naambia basi mwanangu rudi darasani. Mtoto anatoka bila kukusalimia wala kufanya nini, anaondoka anaenda darasani, nakuja nakwambia wewe. Sasa naanza kujipanga nikwambie maneno, na mtoto yuko hapa. Kisa ni kwamba wewe baba, wewe mama mlipishana kitu kidogo sana, halafu kinakuja kumkosi nani? Mtoto. Na niwaambie tu kwa kifupi, kwa vile muda umeshaenda, wazazi wapendwa, mnapokuwa mnapata watoto wale, mnakuwa mnapendana sana, mnakuwa mnapendana sana, na ndio maana Mungu anatia baraka mkaweza kupata mtoto. Sasa unapoingia ule ukosefu wa kawaida wa kibinadamu, tunashindwa kutoa msamaha. Tunashindwa kuelewa kwamba yule niliyemchukua niliyekuwa namuona mzuri sana alikuwa na mapungufu, alikuwa na uzuri wake. Tunakosa kufahamu hivyo. Hebu tufikirie kwa kifupi kabisa, kama Mungu angekuwa anatufanya hivyo. Tumetafakari sasa hivi, tumesema kuwa huruma ndicho kinachotakiwa, si ndio? Kutenda huruma ni rahisi. Naweza nikawa nikasema hivi, huyu mtu ana shida, nikampa hela akaenda zake na shida yake kabisa solved, si ndio? Lakini sasa mimi mwenyewe niwe huruma kwa mke wangu aliyenikosea. Mimi mwenyewe niwe huruma kwa mume wangu aliyenikosea. Wapendwa wazazi, neno samahani, naomba unisamehe, ni neno fupi sana. Lakini wewe mama, ujumbe wangu leo kukwambia hivi, wewe mama ambaye umekosana na mume wako, ukienda ukatulia, ukaenda kumwambia mume wako samahani, sidhani baba mwingine yote ambaye atakosa kumsamehe mume wake. Yaani kwanza utakuwa umeonyesha kwamba umemheshimu. Na wewe baba umeona kabisa hapa sasa hivi umekosea, tafuta njia ya kuomba msamaha kwa mke wako, atakuelewa. Mmenielewa? Atakuelewa. Wale watoto wanateseka, wanateseka wale watoto, hamna mchezo. Nyie mko huko mnashughulika, lakini sisi, nyie kumbukeni, mnalala nao saa 3 mkirudi, Alafu saa 11, saa 12 wanaondoka kuja shuleni. Hao walio bweni mnatukabidhi kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa sita ndio wanarudi likizo. Tunakaa nao muda mrefu. Kwa hiyo kazi tunaipata na nyie hapo kwamba mnatupatia hiyo kazi. Kweli ni kazi ngumu, na mtoto akiwa ametoka na huo uzito kutoka nyumbani, hiyo miezi yote amebebelea, kwa sababu tu ya wewe mzazi kuona kwamba sijasema neno samahani, sijakubaliana na hali halisi. Mlikuwa na maisha mazuri ya kupendeza na watu wote wanawapongeza na kusema familia nzuri, na pengine hata wengine kuja kuomba msaada wa ushauri, lakini mnakuja kukosana kidogo tu, mama nenda kwako na wewe baba nenda kwako, na pengine unaweza kusema hivi tugawane hata mali. Shetani huyo ashindwe kwenye familia za watoto wanaokuja Misericordia na Huruma. Kama hujaamua kuanza kurudiana na mwenzako, kama hakuna makosa makubwa, anza leo, utaona miujiza mikubwa kwenye familia yako. Mmenielewa jamani? Patanisheni watoto, patanisheni nyie kwa nyie, patanisheni hata ukoo zenu ambazo ukoo mwingine unamwambia huyo amefanya hivyo, achana naye. Mlikutana wawili, mlikutana wangapi? Na mkakubaliana, na sio mwingine wa pembeni alikuja. Wewe hapo mtu mwingine akija akisema hivi, mtu kama hataki ni hataki. Tumesema ni watu wazima, lazima tuongee wazi. Kwa hiyo kama mlikutana wawili, kutaneni wawili, ombaneni msamaha, muelewane. Mungu atatenda miujiza ndani ya maisha yenu na mtaona upendo wenu unarudi, na hata mwingine akikucheka kwamba hamjakutana naye, ni wewe uliyekutana naye, ni wewe uliyeamua. Yule yule aliyekupigia kigelegele wakati unafunga ndoa, wakati unaanza maisha vizuri, aje akupigie kigelegele, mmerudiana kwa katika shida na raha. Ndiyo. Ni ipi shida na raha? Ni hiyo, usitoke kwenye familia yako kwa ajili ya makosa madogo madogo. Omba msamaha, omba msamaha. Msamaha ni dawa ya roho. Mmesikia? Ombeni msamaha. Kama leo hujaanza, kafanya hata novena, nenda msikitini, nenda wapi, mwambie Mungu unataka nini juu ya maisha yangu na juu ya familia yangu na wanangu hawa niliopewa. Basi huo ujumbe tukaufanyie kazi. Tunaweza kusoma maneno mengi mpaka saa 8 au saa ngapi, lakini yasitusaidie. Kama mmeamua kuwaleta watoto wenu Huruma Misericordia, mmeshapewa maana ya maneno haya, ni neno hili moja. Zile fadhila zetu tulizosema kwamba zinatutambulisha hawa watoto kwa namna moja au nyingine tunawarithisha. Nyewe wenyewe mnaona huko namna tofauti tofauti mtoto anavyoanza kukua. Utaona anakuambia, "Hey, hiki hapa sisi tusimtendee mwenzetu hivi." Hicho kinaingia ndani ya moyo wake, si ndio? Sasa na sisi wazazi huko tukikiendeleza, na sisi tukiwa wamoja, tutavuna kitu kizuri. Tumefanya ibada fupi hapa ya kuanza upya. Tumesimama tukamkaribisha Mungu, uwepo wake utuanzishe upya. Basi kama familia ya wanamisericordia na Huruma, sisi ni familia moja kwa sababu umetukabidhi watoto wenu. Kwa hiyo ni familia moja. Tuanze upya kuanzia leo, na hii upya hauanzi hivi hivi. Tumkaribishe Mungu ndani ya maisha yetu, atatenda. Tumsifu Yesu Kristo. Basi tunaomba sister.
Asante sana sister, asante sana wazazi. Mi jambo ambalo nimesema kuna jambo tunapenda kushukuru kwanza kwa semina hii mlioiwaza. Tungependa iwe mwendelezo. Najua mnapotuita kama hivi tunakumbushana, tunapata upako, unajikuta ndoa nyingi zitapona. Wazazi, uongo? Yaani hapa leo kama kuna baba aliyesema niwe mimi tu, mimi naamini leo akitoka ni mpya huyo. Kama kuna mama alisema niwe mimi tu, leo akitoka hapa amekuwa mpya, maanake anajua mbona chetu chetu kile cha kuzaliwa tuko mimi na mwenzangu. Kwa hiyo si tuwashukuru sana. Tukifanya hivi kila mwaka, angalau Mara moja. Hakika familia ya Misericordia na Huruma tutakuwa wapya. Wanandoa, ndoa ndo hizi hizi tu ambazo tulizikuta. Hebu tupendane, muda ni mchache, tusiachie muda uongee jamani, na tukumbuke kumuomba Mungu kila itwayo leo. Asanteni sana kwa kututhamini na kwa kutujali wazazi, kutuita mahali hapa. Mbarikiwe sana uongozi wa Misericordia na Huruma.
Jamani, tumshukuru Mungu kwa makofi mengi sana. Nadhani hii sio kwa sababu ya hekima yetu wala nguvu yetu, ni kwa sababu Mungu amependa iwe hivyo mwaka huu. Tumshukuru Mungu sana. Tunapokea maoni na shukrani zenu, lakini pia na sisi tunaomba mtuahidi, sio kwa kusema, lakini hapa jinsi tulivyo, kwamba tutakapoalika mtakuja kwa wingi zaidi. Hapa tumeanza na tumeona uzuri wake, bila shaka kama ni mwakani itakuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo tuweke nia kabisa ya mwaka kesho kwamba tutakapoalikwa kwenye wiki ya huruma tuende kwa wingi ili tupate uponyaji. Nyie mnaponya na sisi tunapona. Maanake wakishapata msingi wa malezi bora, na sisi huku tunapata wepesi wa kuwasaidia na kuwapa ile elimu nyingine ya kuwajengea maisha bora kwa kila Mtanzania wanasema. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana sana wazazi kwa mwitikio wenu, kwa kushiriki nasi kusikia kile tulichokiandaa na mapokezi yote ya yale tuliyoyaandaa. Sister ameondoka, lakini tunamshukuru sana kwa sababu lazima arudi Kintinku leo, lakini tunamshukuru hata yeye kwa maandalizi yote amejiandaa kuja kutushirikisha. Niwashukuru masista wote Misericordia na Huruma kwa maandalizi pamoja na walimu na hata wanafunzi naweza kusema kwa sababu wamehusika kuandaa mazingira ili wazazi mfike muwe kwenye maeneo haya ili tuweze kushirikisha kama nilivyosema mwanzoni, tone la huruma. Naomba niwatambulishe masista hao wawili waliovaa kanzu za bluu. Hawa ndio watoto wetu. Tunaomba masista msimame. Tunataniana kuwaita watoto wetu kama sista alivyoshirikisha kwenye historia mwaka 1947, wao ndio walikuwa wa kwanza kupokea karama ya huruma na mateso. Mkifuata historia zao wanajieleza. Basi wana wenyewe wamemegewa tone la huruma katika karama yao, lakini wamechanganya na mapadi wa Pasionisti. Kwa hiyo sisi tunajidai kwamba ni watoto wetu kwa sababu tunashiriki nao kuishi karama ya huruma. Ni masista wa Mtakatifu Jema ambao mnaona hapo mtandao unaozunguka unaitwa Johari. Kwa hiyo tupo live, wale ambao wanapenda kuingia YouTube na kuangalia, tutajiona wazazi tuliokaa hapa na kufuata semina hii. Kwa hiyo asanteni sana, kwa kweli tumewashtukiza, lakini wamekuwa tayari kuja kushiriki nasi na kuwashirikisha wengine huruma hii tunayoizungumza. Basi kwa hayo niliyoyasema, ninafunga rasmi kwa kuwatakia safari njema ya ushuhuda wa huruma. Tunategemea baada ya hapa tutapata listi ya wazazi wengi watakaopenda kuishi karama ya huruma pale ulipo. Ushuhudie pale ulipo, kwenye familia yako, kwa jirani yako, kwenye kazi. Na ndio maana tumekubali kuwa na walei wa huruma wafike pale ambapo sisi hatufiki. Na kwa changamoto hizi za kifamilia za watoto, ni ninyi mnaoguswa zaidi, mnakutana nayo zaidi. Kwa hiyo ninyi mna nafasi kubwa sana ya kufikisha huruma ya Mungu kwa yule jirani yako, tukaendeleza karama ya huruma kati ya wale tunaokutana nao. Kwa hiyo karibuni sana, tunawapokea hata walei kuishi karama ya huruma kwa pamoja.
Tunawakaribisha tena na tunawatakia safari njema waliotoka mbali. Mungu asimame nanyi, awatangulie katika vyombo vyote vya usafiri na muweze kufika salama tena katika familia zenu ili huruma ya Mungu iendelee kudhihirika. Asanteni sana kwa kutusikiliza na karibuni tena.
Tangazo fupi tu. Tuko hapa tumekaa, lakini tukiangalia kila sehemu madirishani, macho yapo huku. Wana hamu ya kuwasalimia. Kwa hiyo tutawapatia muda mfupi kidogo wa kuwasalimia watoto, maana sisi tulioko boarding tangu tumekuja mwezi wa 7 hatujawaona, kwa hiyo tayari tumeshawamisi. Kwa hiyo tutawaruhusu dakika chache walau msalimiane nao, mwambie neno lolote lililo jema, ili tuweze kuendelea vizuri tena kwa maandalizi ya mitihani inayokuja, na tukitumaini mnatuombea kila siku iendayo kwa Mungu. Kwa hiyo tutawapatia muda wa nusu saa, nadhani itakuwa inatosha ili tuweze kuendelea na ratiba zetu. Asanteni sana. Baada ya hapo tunamkaribisha mzazi mmoja kwa niaba ya wengine atufungie kwa sala.
Mpaka mzazi anakuja, labda tuwashirikishe tu kinachoendelea kwenye wiki hii ya huruma. Leo tumekutana na ninyi, lakini wiki ijayo mada hizi hizi zitaendelea kati ya walimu wetu, lakini pia na watoto wetu. Kwa hiyo kuna siku ya watoto pia na wenyewe watapewa maana ya huruma. Kwa hiyo mkikutana mkiongea mtakuwa na lugha moja. Kwa hiyo nafikiri hata kwao itakuwa rahisi kuanza kuishi karama ya huruma na kujielewa kwamba Mungu ananipenda, Mungu ananithamini na ananipenda jinsi nilivyo. Karibu mzazi.
Ajitolee.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Atukuzwe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Atukuzwe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tunakimbilia ulinzi wako, Mzazi Mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ee Bikira mtukufu na mwenye baraka. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.